Kisha nitaje na mengine. Mimi mwanasiasa, kwa sababu ni lazima pia nitaje mambo fulani ndio upate kujua. Wajua huwezi kujua kama hukuambiwa, mpaka uambiwe ndio ujue. Siku ya pili ukisikia mtu kwamba hakufanya chochote, ndio na wewe sasa utaanza kufikiria, yeye mwenyewe aliniambia nilifanya hichi. Sasa hata leo tuwaambie ndio mjue. Kwanza kabisa ni kujenga zile chekechea class ambazo tunaita ECD class. Zile county government ndio inasimamia na inajenga kupitia sisi. Kwa hiyo hiyo tushawafanyia, hiyo ndio kazi yetu ya kwanza tumefanya. Haya, kazi nyingine ambayo sisi kama upande wa education tufanya ni kupeana basari. Hakuna mtoto wowote ata apply basari itakikanavyo bila kujaza fomu mbili, bila kujaza makosa, county government ikose kumpatia basari. Hakuna hata mmoja. Ukiona hukupewa na umejaza, pengine ulijaza makosa ama umejaza mara mbili. Kisha jambo lingine ni mtoto akipata max 300, mmekwisha kuambiwa hapa, mtoto akipata max 300 tunampa full scholarship. Kwa hiyo kazi kwenu wazee, kama hutaki kulipa fees, fanya bidii mtoto wako, na nyinyi watoto fanyeni bidii mpate max 300 ndio mpate kusomeshwa na county government ikiwalipia full scholarship. Na mambo mengine ya pande ya elimu ni mambo ya TVET. Hizo TVET mmeambiwa ziko, mtoto ikiwa amemaliza form 4, mtoto ikiwa amemaliza form 4 na pengine hataki kuendelea kusoma, anataka kufundisha mambo ya kiufundi, basi ziko nafasi twapeana, twatoa tangazo kwa tangazwa, mtu tena aende, ni pengine ni kulipa 1500 peke yake, usomeshwe bure. Nrasi rajan. Kisha usema hatukuwafanyia kitu, mwataka nini zaidi ya hilo? Wajua mtu si lazima umpe mali atajirike. Ukimuonesha njia ya kupata pesa ndio ushamtajirisha. Sasa kazi ni kwako, kiwa utaichukua ama utaiwata. Nikikupa pesa leo utazitumia, kesho umemaliza. Haya, kuna hiyo mambo ya ufundi, kuna kufundisha watu mambo ya wiring, wanawake mambo ya saloon, mambo ya kushona, mambo ya mechanic. Kwa hiyo mambo mazuri mazuri yote tuwafanyia bidii inshallah. Kisha pia kuna mambo ya street light. Leo hii ukitembea pengine Shanga waona gogo na taa lawaka, ujue ni kupitia Fahad na mheshimiwa gavana na deputy governor ndio aliowekea ile taa ya gogo pale ambapo lawaka. Kwa hiyo mjue hayo. Kisha pia vile vile watu wa Shangarubu, najua mna shida hospitali. Wacha niwaambie kitu kimoja. Leo hata niwaeke wazi kwa sababu kuna kijana aitwa Messi huyu hapa. Kila siku anipigia simu, na Hussein Miji pia naye kila siku anipigia simu, naambia school ile dispensary ya Shangarubu haifanyi, ilijengwa mpaka leo haijawahi kufunguliwa. Wajua kulikuwa na hii mambo ya corona ndio kidogo ilichelewesha, lakini iko bajeti yake ya kurekebisha, kutia milango na kufanya hospitali ifunguliwe, kazi iendelee. Pia vile vile mnaona kule Shanga tumewajengea holi. Tumewajengea holi, Shangarubu imeisha, Shanga Ishakani ndo yaendelea. Kwa hiyo hatukuwasahau, kazi twawafanyia ambao hamujawahi ilikuwa kufanyiwa nyuma. Kwa hiyo waambiwa ukitoshukuru katiti na chingi ushukuru. Sawa ndugu zanguni? Haya. Kisha kuna mambo ya maji iko kwa budget. Tena maji yenyewe si kwamba maji uende uangate mtungi, la, maji utafungua ukutani. Mungu akituweka hai na uzima. Sisi tufanya vitu vile vya kihistoria ambavyo walikuwa havijawahi kufanywa, ndio tuvifanya sisi. Ndio kesho usikumbuke. Wewe kama utakubali kubali, wewe kama hutaki kukubali basi utakuwa hutaki, kwa sababu hata tukikuwekeza vipi hutaki, utakuwa hutaki tu. Ndio hivyo, manake wako saizi wengine wanung'unika, ama sio? Sasa ukweli lazima tukwambie, huo ndio ukweli na si siri, na ni vitu vipo, kwa sababu ukitafuti vipo, na ambavyo hatujavifanya twawaambia hatuyafanya, tutakifanya. Kisha pia watu wa Shanga tuko na plani ya kuwapimia. Najua mna changamoto ya umiliki wa ardhi, mashamba mlishapimiwa, bado ile mji sasa kupimiwa, kila mtu nyumba ama kiwanda chake amiliki. Kwa hiyo inshallah tuko katika hiyo pia, tunataka hiyo pia tuwafanyie, tumalize inshallah, tuangalie mengine.
Sawa ndugu zanguni? Tujue. Maanake wengine watakuja wawashawishi, wawaambia hakufanya kitu. Hizo ndichu zipo, utake usitake, zipo, tumezifanya ndugu yangu. Haya. Kisha ndugu zanguni, watatuambia na kitu kingine ambao kama kaunti tutafanya bidii tufanye. Wavuvi, nafikiri kuna siku mimi sikuweza kuhudhuria, nilikuwa mbali na nilikuwa kwa sababu ya kazi ya kuwatafutia nyinyi wananchi wangu ambao mmenichagua. Kuna siku kulikuwa na upeaji wa vyana vya uvuvi na hiyo sherehe ilifanyika Shanga Ishakani. Mimi sikuweza kufika, lakini Mheshimiwa DG aliweza kufika. Kwa hiyo pia wavuvi tuliweza kuangalia kwa vana vya uvuvi. Sasa tufanye nini ambacho kingine ambacho mwaona nyinyi tuwafanyie?
Oe. Mayu kuchani.
Radio Rahma.
Mayu bambane. Mayu bambane.
Haya.
Mayu kuchani.
Mayu kuchani tumeambia atawafanyia. Tuko kwa program. Wajua ile Roma haikujengwa kwa siku moja. Haikujengwa kwa siku moja Roma. Roma ilijengwa mpaka kuwa Roma ilichukua miaka. Kwa hiyo huwezi kuhisi kama serikali, wajua serikali haileti pesa ya miaka 5 kwa mara moja. Hiyo fanyeni. Ile pesa huja kila baada ya miezi 3 huja pesa. Kila baada ya miezi 3 huja pesa. Na serikali mara nyingine huchelewa ile pesa. Ndio ukaona pengine yale mambo ambayo tunataka kuyafanya yakachelewa kufanywa. Lakini mambo ya mai yako kwa program, tutayafanya inshallah na tutaweza kuwa pamoja inshallah. Jamani, elimu, turudi kwa elimu. Elimu ndio kitu muhimu, lakini huku kwetu kuna mambo yasikitisha sana. Utapata mtu pengine wewe kaunti imekusaidia kulipa basari, CDF imekusaidia kulipa basari, utakubali mtoto aende akirudi skuli pengine adaiwa shilingi 4,000, ama pengine wewe kama mzazi umeambiwa toa 200 ya mtihani. Hapo umwangushe mwanao kwa sababu pengine ya 200 ama 4,000. Papo utasikia tena hiyo hiyo mwanao mwingine ambao ameingia kwa uraibu pengine ameshikwa, yatakikana shilingi 20,000, mchango ulia hapo hapo, mwana hutolewa 20,000 hutolewa, ule wa skuli henda akirudi halipiwi fees. Huwa si haki. Ule hukumtuma ndo hukufanyia maafa na ukamlipia. Ule ulomtuma humsumbua, hutaki kumlipia. Jamani, haki hivyo si haki. Watu fanyeni bidii tuweke elimu mbele. Na elimu tuliambiwa man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman dakhala aljanna.
Ni nani?
Kwa hiyo mwenye kutafuta elimu hatukutajiwa kama dini wala dunia, tuliambiwa mwenye kutafuta elimu. Elimu kwa hiyo itafute kwa pande zote, ya dini na dunia, waingia peponi. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi sitaki niongee mengi, naona hapa nitakomea, niweze pia kumwalika Deputy Governor ambaye pia na yeye ataongea na nyinyi. Naomba mumpe masikio yenu, mumsikilize kwa yale machache atakayokuambia.